Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usipende kukaa na fedha mfukoni. Usipende kukaa na fedha mfukoni, usipende kukaa na fedha nyumbani, au usipende kukaa na fedha kwenye simu yako. Usikae na fedha nyumbani, usikae na fedha mfukoni, usikae na fedha kwenye simu. Nyumbani sio mahali salama kwa kuweka hela. Mfukoni sio mahali salama kwa kutembea na hela. Nilikuwa nawaambia wapendwa, mimi the maximum I can have in my pocket ni 100,000. 100,000 ndio itakuwa kwenye pochi. Kama siku nina hela 100,000. Lakini sitaki kukaa na 300,000, sitaki kukaa na 400,000, sitaki kukaa na 500,000. 100 nitaiweka hapa. Ndio nikienda kanisani, nimeenda wapi, nimeenda mizunguko ya wapi. Ikihitajika sijui nini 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 10,000 natoa pale. Dakika sijui 5,000 natoa pale. Kale kalaki kakiisha ndio natafuta kalaki kingine kana replace. Sitaki kutembea 300,000, 400,000, 500,000. No. Sababu kanuni za fedha zinakataa. Utashindwa kudiscipline matumizi yako ya fedha. Utakutana na vitu na kwa sababu hela iko mfukoni utashawishika. Kwa kitu kama hiki, I say I can't lose it, I can't miss it. Hii inabidi tu bwana, hii lazima nifunge jicho hapa, ngoja nitoe. No, sikae naye hela mfukoni. Wala kwenye simu. Wengine nafikiri kwenye simu ndio salama. Kwenye simu ndio mbaya zaidi. Kwa sababu kwanza kwenye simu wakati unaitoa hauoni kama ni hela. Unaona kama viandishi andishi fulani hivi. Haikuumi, it doesn't pain you like a money. Yaani huoni kama vile unahesabu. Unachukua tu simu, si ni bonyeza bonyeza vinamba tu, nyota 150 ngapi ngapi, bonyeza pale leli, weka namba ya siri, hiyo imeenda. Yaani huoni kama umetoa. Alafu mwisho wa siku utakuta 500,000 iliisha. Milioni iliisha. Usikae na hela kwenye simu. Kwa sababu kanuni za maono ya fedha zinakataa ili uweze kutimiza maono yako. Tunasema jitahidi uwe na akaunti yako kila mara, tupia chochote kule kwenye akaunti, sio kwenye simu wala sio nyumbani na kadhalika. Mkononi ibaki hela kidogo tu ya matumizi. Alafu pia tunasema usipende kutembea na ATM card kila unakokwenda. ATM card pia ni hatari. Kwa sababu ukiwa na ATM card you have money. You have money. Especially nowadays, siku za leo. Zamani ilikuwa sio mpaka uende kule nani kwenye ATM nini, ATM machine. Sasa hivi ukiwa tu na ATM card, unaingia supermarket, una haja ya hela. Nampa tu ile. Anaingiza pale, anatoa hela yako, anakurudishia kadi. Unaenda sijui kwenye nini, sokoni kule wapi, supermarket, unampa tu kadi, anaingiza tu pale tatata, ametoa hela. Kwa hiyo pia ni hatari katika kujidiscipline. Kwa sababu utakuwa tu unatoa toa, alafu wakati unatoa kadi huoni kama hela inaenda. Ukija kushtuka mwishoni, hey, bwana, mbona balance imebaki hivi? Wanakufanyia print out. Kule supermarket ilienda hii, kule ilienda hii, kule. Baki unaumia. Mara nyingi nikiendaga Marekani huwa inaniuma siku nakuja kupata ile print out. Sababu ukiwa Marekani kule mara nyingi hawatumii cash. Unaenda kwenye ndege pale sijui mara wanapitisha sijui soda sijui nini. Bana hiyo nani? Leta hiyo pale. Unampa tu kadi. Unaenda hotelini unakula, waagiza na wengine, okay, unampa tu kadi. Yeye anaenda anatoa tu hela. Sasa siku anakuja anakuletea bili, unaangalia. He! Bwana mbona hii bana kuna namna mmefanyia mchezo. Kuna siku mpaka nilienda kwa nikawa mkali kabisa. Kama bwana, hebu niambie mahesabu hii hela mimi sijaitumia bwana. Uzuri ile kompyuta haipotezi kitu. Kwambia yulala hoteli, ulipa dola fulani, ukiconvert kwa hela ya Tanzania inakuwa this much. Uliingia supermarket Walmart, ulinunua this much, ukiconvert kwa Tanzania. Yani jamaa akanipigia mahesabu pale, nikabaki nimeloa mdogo. Nikawa muoga wa kushika kadi. Naogopa, yani nadhani niwe na keshi itakuwa inaniuma kwamba da, yani na hesabu ngapi?
Lakini kadi haikuumi kwa sababu huioni. Unakuja kuiona baadaye. Ndio maana nasema usitumie. Na jambo la 11 na la mwisho, usimpe pesa rafiki yako akuwekee ili siku ukiwa na uhitaji akupe. Usiweke hela kwa mtu. Hela yako iweke benki, sio kwa mtu. Kama una akaunti, kafungue akaunti. Kafungue akaunti. Siku moja nilikuwa nafanya ushauri hapa hapa WCC, akaja mtu mfanyabiashara akaniomba kwamba anaomba yeye ana shida ya matumizi ya hela, yani hawezi kukaa na hela. Anaomba awe anafanya biashara, zile hela awe anazileta hapa kanisani tunamwekea. Nikamwambia benki zipo. Benki zipo. Na kamshauri afungue akaunti, nenda serikali za mitaa, chukua barua, fungua akaunti. Ukipata kidogo tupia pale, ukipata kidogo tupia pale, mwisho wa siku utajikuta una hela. Kwa hiyo tunasema fedha akikaa nayo mtu mwingine inaweza ikaharibu urafiki wenu. Fedha ina uwezo wa kuharibu urafiki. Aliyekuwa rafiki yako akawa adui yako, kwa sababu siku umeenda kudai hela yako unakuta hana. Unafanyaje? Na wewe umeenda kwa uhakika, una mtu hapo nje unamwambia nisubiri, hela yangu imo ndani. Odi Mama Stella. Nimekuja naomba ile nani, nilikuwa nahitaji kama 600,000 hivi, naomba 600,000. Sasa na wewe mbona unakuja haraka haraka hivyo, hata una hata taarifa, hata hujaniambia siku tatu kabla. Sasa siku tatu kabla za nini hela iko ndani? Kumbe hela ilishaliwa kwa sababu iko kwa rafiki. Usimpe rafiki. Usimpe ndugu. Hela inaharibu undugu. Mtu mliokuwa mnaelewana vizuri kama ndugu yako, kwa sababu ya hela tu atazitumia, siku unaenda kumdai hana, na undugu umeharibika. Fedha itaharibu upendwa. Usimpe mpendwa hela zako, hata kama ameokoka. Kama huyu aliyekuja kwangu anaamini, jamani, mchungaji MITIMINGI anawezaje kula hela yangu? Mchungaji MITIMINGI anawezaje kutumia hela ya mfanyabiashara mdogo kama mimi? Ngoja niwe naiweka naidunduliza pale. Peleka benki. Ili tubaki kuwa wapendwa wazuri. Tubaki kuwa na trust vizuri. Maandiko ya mwisho. Mithali 22:26 hadi 27. Mithali 22:26 27. Usiwe mmoja wao wawekao rehani walio wadhamini kwa deni za watu. Kama huna kitu cha kulipa, kwani ukuondolee kitanda chako chini yako? Usiwe. Mithali 22:26 hadi 27. Zaburi 37:21. Zaburi 37:21, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Mithali 13 mstari wa 11. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. 13:11 Mithali. Na Mithali sura ya 13 mstari wa 16. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Kwa hiyo usikae na hela ya mtu, na wala usimpe mtu hela yako. Kwa hiyo namalizia kusema maono yanahitaji nidhamu. Nidhamu ya fedha, nidhamu ya mipango. Ukiwa na nidhamu kwenye fedha, ukiwa na nidhamu kwenye mipango, utafanya maono yako yaweze kuchanua, yapige hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua, yafike kule. Usipokuwa na nidhamu kwenye fedha wala mipango, utasababisha mambo mengi ambayo yangefanyika kwenye maono yako yasifanyike, kwa sababu ya kukosa vitu viwili: mipango, mahesabu. Mipango, mahesabu. Na hili ni tatizo la walokole. Walokole wengi wamejaa roho, hawana mipango. Walokole wengi wamejaa roho, hawana mahesabu. Watumishi wengi, kwa nini watumishi wengi makanisa yao hayaendelei, makanisa hayapigi hatua, huduma hazipigi hatua? Kwa sababu moja ya shida ya watumishi wengi, Hawana mipango ya fedha. Makanisa mengi hayajui hata yanatumia shilingi ngapi kwa mwezi, hayajui. Makanisa mengi hayajui hata yanatumia shilingi ngapi kwa mwaka, hayajui. Na wala zilifanya nini na nini hawajui. Ukiwauliza wanakuambia Roho Mtakatifu anajua. Sisi hatujui. Hakuna maendeleo. Fedha zinafanya nini? Hata tu kwamba sadaka zilipatikana shilingi ngapi hawajui. Yako makanisa zinahesabiwa sadaka pale. Naona wakati mwingine anakuja sijui mgeni, sijui mchungaji amehubiri, anasema jamani sadaka ya upendo, anakusanyiwa pale, inabeba kapu kama lilivyo. Anakabidhiwa, bwana akahesabie mbele ya safari huko, nenda nalo. Hata kama ni zake, kanisa lazima ibaki na rekodi kwamba alikuja mchungaji akahubiri, tulimbariki na kiasi. Unapotoa taarifa ya mwaka, kuna wachungaji watatu walikuja walibarikiwa, this much ilienda kwa kufanya kazi. Sio eti unabeba likikapu zima unamkabidhi akahesabie mwenyewe mbele ya safari. Lack of knowledge, lack of vision. Makanisa mengi hayaendelei kwa sababu hayana mipango kwenye fedha, hayana mipango kwenye hayana mahesabu. Vitu vinafanyika holela holela tu, havina mahesabu. Na ukifanya hivyo, maono hayawezi kwenda mbali. Maono ya WCC yataenda mbali. Maono ya WCC yatakwenda mbali kwa sababu WCC inafanya maono kwa mipango na mahesabu. Kila kitu kiko kwenye mahesabu. Hata leo ukitaka hesabu yoyote ile unaipata. Chochote kile utakipata. Kila kitu kiko kwenye mahesabu. Hata ukitaka kujua fungu langu la 10 limefanya nini, liko kwenye mahesabu. Mimi na ujasiri wa kukuambia fungu lako la 10 limefanya nini. Sadaka tunazotoa zimefanya nini? Mimi na ujasiri wa kukuambia zimefanya nini. Lakini kwingine utaambiwa anajua Roho Mtakatifu, usiulize ulize. Zimeenda kwa Baba. Ziko kwa Baba, zinafanya kazi wapi? Mbinguni. Mpe Bwana makofi na glory. Ziko mbinguni. Tupe mahesabu. Zimeenda wapi?
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.